Ndugu jamaa na marafiki kutoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam wamefika hapa nyumbani kwa mzazi wa marehemu Abdalla Nassoro kwa ajili ya kutoa pole kwa familia kufuatia kifo cha Abdalla Nassoro ambacho alifikwa na umauti katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili alikokuwa anapatiwa matibabu kufuatia maradhi ambayo yalikuwa yanamsumbua. Ibada ya kumwombea marehemu Abdalla Nasoro Amri imefanyika katika msikiti wa Alfurqan na baadaye mwili wake kubebwa kuelekea katika makaburi ya Uzombokoni Mbagala. Mamia ya watu wamefurika kushiriki katika safari ya mwisho ya marehemu, huku nyuso zao zikiwa zimejawa na huzuni wakati wa kumpumzisha mpendwa wao Abdalla Nassoro, huku wafanyakazi wenzake, ndugu jamaa na majirani wakimzungumzia marehemu alikuwa ni mtu wa aina gani enzi za uhai wake.
Alikuwa ni mtu mwema, alikuwa mcheshi, alikuwa katika utendaji ni mtu ambaye ana ufanisi wa kazi wa hali ya juu. Alikuwa ni anatoa huduma kwa wateja na hajali kwamba huyu ni mfanyakazi au ni manake, hata na wafanyakazi pia ni wateja wa ving'amuzi vya Azam.
Lakini shabaha tumepigwa pigwa. Tumepigwa pigwa na tumeumia, na sio mimi tu, asilimia kubwa ya watu wameumia kwa upenzi wake na urafiki wake, upendo wake hauelezeki, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Marehemu Abdalla Nassoro ameanza kufanya kazi katika kampuni ya Azam Media Limited mwaka 2013 katika kitengo cha huduma kwa wateja na baadaye kupandishwa cheo kuwa msimamizi wa kitengo hicho na kisha kuwa msimamizi wa duka la visimbuzi lijulikanalo kama Mgodi lililopo Kariakoo. Marehemu Abdalla Nassoro ambaye amezaliwa mwaka 1985 ameacha mke na watoto wawili. Management ya Azam Media Limited inatoa pole za dhati kwa familia, ndugu jamaa na marafiki na wote walioguswa na msiba huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.